Big Sunday ile mnaoiona inaruka kila Jumapili ni sisi tumefanya. Banda la video ni sisi tumefanya.
Pengine kuna msanii yote wa Bongo Flava ambaye mkifanya naye kazi lazima azingue tu yani.
I say, bana, huyu ni Diamondplatnumz. Hapo nitaondoka na Zuchu kwa sababu Zuchu mimi ni mshikaji wangu. Nakumbuka mara ya kwanza nakutana na Hanscana ilikuwa ni 2014. Hicho ndo kitu cha kwanza Diamond aliniambia, tafuta sana hela mwanangu. Namba 3 nitampa Kenny, alafu namba 2 nitampa Jose, namba 1 nitampa Godfather.
I hope uko fresh kabisa, ina noma method perfect KL Dealer Sidoni, na hii hapa ni Lokoma TV. Kama bado hujasubscribe basi fanya subscribe sasa hivi, au sio? Na kama tayari dondosha hapo comment yako yenye emoji ya 5 ama moto mwingi. Na leo nimekutanisha na mshikaji mmoja ambaye ni manager, lakini pia anafanya michongo yake ya design na vitu kama hivyo hapo, ajulikana kama Abikwani. Na leo nakutanisha na Abikwani ambaye ni manager wa Hanscana Brand. Kutana na Abikwani huyu hapa. Inakuaje mzee?
Inakuwaje mkubwa?
Kama kaa unyama.
Kama kawa mzee. Mnyama sana.
Uko fresh.
Uko poa ndugu yangu.
Naona umenyuka fresh unyamwezi. Ni huwa unazingatiaga kitu gani sana ukiwa umepoa maeneo kama haya?
Mimi hapa ni mtu very simple na ni mtu ambaye napenda kuvaa simple tu, lakini ni na kuzingatia napo kunahitajika. Maana ukiangalia kama mimi ni black, sema nazingatiaga sana rangi ambazo zinaendana na mimi. Mara nyingi napenda sana kuvaa black and white, full black au full white. Hivyo ndo rangi ambayo nazipendelea mimi mara nyingi sana.
Safi.
Nyingi ambazo ninazo.
Okay. Kwenye bio yako pale kuna vitu vingi ambavyo unajishughulisha navyo, au sio? Sasa natamani kujua ni kitu gani ambacho kilianza na kitu gani ambacho kikafuata na mpaka sasa hivi upo kwenye issue ya Hanscana Brand.
Watu wengi hawajui kwamba mimi nilikuwaga modo zamani na nilishafanya videos kadhaa. Yeah, kama nakumbuka nishafanya kama video 4-5 hivi nishafanyaga. Na pia watu wajua kama mimi nilikuwaga dancer. Kipindi mimi nasoma chuo, I was one of the famous dancers. Watu wengi hawajui hichi. Leo ndo nawafahamisha na hapa exclusive hapa kwamba me I was a dancer, I was a model pia. Pia mimi nishai kuwa ni photographer. Yeah, hivyo mpaka
Kwamba umejichanganya kwenye vitu kibao.
yeah, of course nimechanganya vitu kibao. Hii kufanya kuwa manager haijaja tu. Mimi kidogo nimesoma na degree ya human resources management. Kwa I know how to manage. Kwa hii nimesoma TIA.
Chukulia wapi?
Yeah, nimesoma TIA. So najua yani na elimu ya hichi kitu ninachokifanya sasa hivi, lakini kwenye kujitafuta tafuta huku nishai kufanya vitu ambavyo nimevisema hapa hivi. Yeah.
Oh, katika issue ya designer, kwa sababu pale kwenye bio yako kuna vitu kama vitatu unajishughulisha navyo.
Na pia nafanya kazi na kampuni moja kubwa sana hapa Tanzania na nje, inaitwa Black Fox Models, ambao mimi niko pale kama scout. Scout, nikisema scout watu wengi hawawezi kuelewa, lakini scout ni mtu ambaye anajua kutafuta models, watu wenye potential. Yeah. Na pia na kampuni yangu inaitwa Creative Designs. Hii Creative Designs ina deal na kupamba sehemu mbalimbali, iwe ni kwenye videos, majumbani, kwenye maofisi ya watu. Hichi ni kitu ambacho ninacho tu, ni talent ambayo ninayo ambayo nimefundishwa na mkubwa wangu wa kwanza anaitwa Hanscana. Yeah.
True story. Tuje sasa hapo kwenye Hanscana Brand. Ilikuwaje kuwaje na mna kipindi cha muda gani wewe na Hanscana mpaka sasa hivi?
Hanscana ni ndugu yangu. Nakumbuka mara ya kwanza nakutana na Hanscana ilikuwa ni 2014, na nakumbuka ndo siku ametoka kumalizia video ya My Life ya Dogo Janja. Na nakumbuka hadi maneno alioniambia. Kuna jamaa mmoja aliimba mbululu mbululu mbululu, sijui simkumbuki jina lake, lakini ndo Hanscana ndo alinifananisha naye. Akaniambia, fulani, ah. Nikamwambia hapana, mimi fulani. Okay, sasa ndo ilikuwa hivyo.
Ulikuwa kuna michongo yako au ilikuwa?
Mimi kipindi na nilikuwa tu kwenye michongo yangu tu, lakini nilikuwa nimeenda kumvisit rafiki yangu, alikuwa anakaa na nyumba moja na Hanscana, kwa hiyo ndo nilikuwa naye pale. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa tu ni Mungu tu amepanga siku hiyo Hanscana nimkutane na mimi pale, na ndo mpaka leo tuko hapa hivi.
Kwa hiyo ilikuwaje kuwaje baada ya kukutana, labda ndio issue za biashara zikaanzia pale pale, ilikuwa?
No. Hanscana alikuwa na crew yake na mimi nilikuwa na michongo yangu. Lakini kwenye kujitafuta nikaona okay, why not? Nikajipenyeza penyeza tu huko ndani na Hanscana aliona uwezo wangu, Na kuanza kufanya naye kazi rasmi ilikuwa ni 2018. You can see hiyo miaka mingapi, mitatu nadhani ndo nilikuwa najitafuta na nini.
Kwa ulikuwa unauzulia zulia sana sehemu ambazo yupo Hanscana.
Yeah, nilikuwa nimehudhuria sana, nimepeleka sana vitu, nimepeleka sana models kwenye location zake. Nadhani alikuwa ananiona namna gani napambana na vitu kama hivyo.
Kwa akatokea kukuamini mpaka kukabidhi.
Pia kuniamini mpaka leo na kunipa nafasi, na namshukuru sana mpaka leo nimetokea kuaminika na watu wengi. It's not a joke yani kufanya kazi na director mkubwa wa Afrika hii nzima. Yeah.
Safi. Ili mtu afanye kazi na Hanscana Brand, anapitia kwa Hanscana kwanza au anapitia kwako, inakuwaje kwaje?
Ili kufanya kazi na Hanscana Brand, kwanza Hanscana Brand ukisema Hanscana Brand kuna mjumuisho wa madirectors kama wanne watano, ambaye ni director Harry, kuna director Yuzo, pia kuna director Zizi, of course, na kuna director Bill, which nao wanafanya vizuri kwenye michakato yao, ambao pia mimi ndo nahusika kwenye kazi zao kwa 70%. Ili kufanya kazi na Hanscana au na yoyote inategemea sasa umemapproach nani, lakini at the end of the day ni utakutana tu na mimi, manake lazima tu anifahamishe bana, kuna 1 2 3, tunafanyaje, kuna hichi na hichi na hichi, okay, hivyo.
Kwamba hamna kitu ambacho kinaishia kati.
Hapana, hapana.
Yaani kwamba kimeishia kwa Hanscana amekimaliza mwenyewe.
Hapana.
Haiwezekani. Sasa kuna wasanii ambao wanawamiliki Hanscana. Kuna mmoja toka mwaka jana, afu kuna mwingine ametoka mwaka huu hapa. Hiyo inakuwaje kwaje? Hiyo nayo inakuwa kama mtu tu anayekuja kufanya kazi na nyie au ile pale inakuwa inamhusu tu Hanscana?
Nafikiri ili swala la wasanii ili huwa Hansi ana jicho sana, na hawako tu hao wawili, wako tunao wasanii karibia wawili.
Crew.
Tunao wasanii ambao bado hawajatoka, wapo wanajitengeneza. Hata huyu sasa hivi mnamuona Fabi ni amejitengeneza kwanza mpaka mnamuona ametoka, ni mtu ambaye amejitengeneza before. Kwa hiyo Hansi alimuona Fabi akamtengeneza, Fabi akaleta kazi zake, tukazisikiliza kama management, tukaziona kwamba okay, hizi kazi ni nzuri na zinafaa kwenda, na unamuona Fabi sasa hivi anafanya vizuri sana.
Na yule wa nyuma bado yupo.
Yule tulimtoa mwaka jana, kuna mambo tu yametokea katikati, lakini bado tuko naye kwenye management na nafikiri mtamuona tu soon.
Kwa mpaka sasa management ina wasanii wangapi?
Mpaka sasa hivi hiyo nitakuwa nawapa exclusive sasa.
Ah, of course.
Hiyo nitakuwa nawapa exclusive, alafu ni masuala ya ndani ndani, lakini wasanii wapo. Yeah, wasanii wapo na mtawaona very soon.
Ni msanii gani ambaye mkifanyaga naye kazi mnakuwaga sana mnavutiwa, labda mkiwa location, yeye kwenye budget anakuwaga hazingui, anazingatia sana muda? Ni msanii gani kwenye issue hapa kwenye muziki wetu wa Bongo Flava? Tuanzie hapo.
I say bana, huyu ni Diamondplatnumz. Diamondplatnumz bana akisema anakuja saa 2, ni kweli saa 2 yuko pale, yuko very strict na kwenye swala la budget yuko vizuri sana, na yani hanaga masiara na kazi zake. Bana mkimpa script bana, tunashuti hichi hichi na hichi, lazima kiwepo na natakikuta, na yuko kwenye swala la muda. Yani jamaa aisee, huyo jamaa sana ana adabu sana kwenye na kazi yake. Na appreciate sana Diamond.
True story. Na pengine kuna msanii yote wa Bongo Flava ambaye mkifanyaga naye kazi lazima azingue tu yani.
Hapo nitakuwa sana haribu brand za watu, lakini wako wengi sana. Yani wako wengi sana.
Hata watatu tu.
Nitakuwa sasa hapo nitakuwa nikisema nitakuwa naharibu brand za watu, lakini bana, kama mnaangalia hii wasanii mnajijua, mimi sina haja ya kuwataja majina, mnazingua sana. Yeah.
True story. Lakini mtaani kuna stories zinasema kwamba sasa hivi kama Diamond na Hanscana hawafanyi zile kazi ambazo kulikuwa, unajua kipindi kile kulikuwa back to back Hanscana Hanscana Hanscana, lakini sasa hivi tunaona ni hivyo na hivyo na hivyo. Kuna shida gani hapa katikati au kuna mchongo gani ambao unaendelea mpaka sasa hivi?
Hamna shida yoyote. Watu wasichojua, sisi tunafanya na Diamond kazi, Diamond mpaka sasa hivi ninavyokuambia tunafanya interview. Mimi nimetoka Wasafi, nimetoka kusimamia seti ya vipindi. Tumefanya Big Sunday ile mnayoiona inaruka kila Jumapili ni sisi tumefanya. Banda la video ni sisi tumefanya. Kwa hiyo Hanscana Brand kuna kitengo cha kufanya setup za vipindi ipo, ni sisi na yule, na hiyo kazi anatoa Diamond peke yake. Kwa hiyo watu wasione kwamba eti anashoot Ivan, ni kwamba tu Diamond sasa hivi ameamua tu kushoot na Ivan Lakini na sisi bado tunaendelea kufanya na Diamond kazi 100%, hamna tatizo lolote. Yeah, hivyo.
Kwa ni story tu.
Hizo ni story tu za mtaani.
Okay, nina challenge hapa kidogo. Nataka uniambie kati ya hawa hapa ni nani ambaye unaweza kwenda kula naye chakula cha asubuhi? Kuna Hanscana, afu kuna Fabi Africa.
Bana hapo, bana. Kwanza hapo nitakula na Fabi kwa sababu
Watamo na bosi.
no. Mimi Hansi nishai kufanya hivyo vitu, nishai kufanya na Hansi. Hicho kitu ambacho umeniambia hapo sijawahi kufanya na Fabi because sijawahi kufanya naye maana ni really tumekutana naye tu miezi kadhaa iliyopita, so sijawahi kufanya naye hicho kitu. Kwa hiyo nafikiri tuta have a good time na tutaongea mambo mengi. So hapo nitamchukua Fabi.
Sawa. Umefika time ya mchana, muda wa kwenda kula chakula cha mchana hapa nazungumzia lunch. Kuna Nandy na Zuchu. Utaondoka na nani?
Hapo nitaondoka na Zuchu kwa sababu Zuchu mimi ni mshikaji wangu na tunafahamiana. Kwa hapo Nandy naye tunafahamiana, tushafanya naye kazi, lakini ilikuwa tu ni mahusiano ya kazi, lakini Zuchu ni mshikaji wangu ambaye tunafahamiana, hata akikutana na mimi barabarani atasimamisha gari atanisalimia. Yeah.
Sawa. Muda wa chakula cha usiku kuna Diamond Platnumz na Alikiba.
Hapo nitaenda na Simba kwa sababu moja. Je, niwape story. Kipindi sisi tuna shoot hiyo, tulienda kwa Diamond. Nafikiri alikuwa anafanya promotion kwa kulikuwa kuna party pale nyumbani kwake. Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza mimi nakutana na Simba face to face tunaongea. Aliniambia, nakumbuka maneno aliniambia, kwanza nipa hai kusalimiana fresh, Hansi akanitambulisha, this is my manager, okay. Akaniambia da, akanipa hai pale inakuaje, nikamtambulisha jina langu mimi kufe, okay poa, akaniambia tafuta sana hela. Hicho ndo kitu cha kwanza Diamond aliniambia, tafuta sana hela mwanangu. Nikamwambia okay. So since that day ndo hivyo imekuwa na bond na nini, kwa so nitamchukua Diamond hapo. Yeah.
Wewe ni manager, lakini pia kuna mishe zako zingine ambazo unafanya. Game la Bongo Flava unalijua sana kuna upande wa production nzima ya video, kudirect vitu kama hivyo hapo. Pengine sisi tunakwama wapi mpaka zile video ambazo sisi tunashuti mwisho wa siku zinakuwa zile zile tu, anashuti Hanscana ndo zinaonekana noma, anashuti Kenny, anashuti nani ndo zinaonekana noma. Kitu gani ambacho kina miss mpaka industry yetu ya kwenye upande wa video haifiki mbali sehemu ambayo tunategemea je ufike, zile ngoma zetu zichezwe sehemu kubwa sana?
Mimi nafikiri wasanii wengi wangekuwa kama wasanii wanaotoka Wasafi, nikimaanisha Zuchu, nikimaanisha Diamond, nikimaanisha Lavalava na Mboso, huu mziki wetu ungekuwa mbali sana, kwa sababu unaweza kumwambia, manake video nzuri inatokana na budget nzuri, lakini wasanii wengi wanapenda kuungaunga sana kwenye video zao. Lakini nafikiri wasanii wa invest sana kwenye video zao ili video zetu ziweze kufika mbali sana. Ukiangalia kama video za Diamond, ukiangalia tu video unajua hii ni investment ipo. Hata iwe video imeshutiwa tu mtaani, lakini utaona hii video iwe imeinvestiwa hela. Lakini wasanii wengi hicho kitu naona kama wanakichukulia kawaida sana, yani wanaona tu bora tu washuti video iende, lakini wana downgrade sana video, wana downgrade sana hii industry ya music video.
So kwa nini nyie msingeamua kwamba mtu akija na bajeti hii mnakuwa kama mna group lenu na madirector kwamba hatushushi, kwa sababu mwisho wa siku inaenda kuwa brand yetu na hii issue tunataka iende kuwa juu, tusichukulie kawaida kwa sababu ni issue ambayo inatambulisha taifa zima. Kwa nini nyie wenyewe msijitengeneze kwanza nyie kama nyie?
Group la madirector lipo, madirector wote Tanzania lipo the group. Lakini sasa ukija kuangalia kwa upande mwingine, this music video industry ndio maisha yetu, yani ndio wanafanya tunalipa kodi, tunakula, tunasaidia familia zetu. Sasa ukisema kwamba eti tusishuti kwa sababu bajeti imekuja chini ya milioni 5, 6, 7, tutakufa njaa sasa.
Kwa mwisho siku inabidi tu tushuti tu chochote, budget kama ni kawaida, ili mradi maisha yaendelee.
Yeah, of course, yani, lakini sio vizuri, sishauri hivyo. Tuangalie na bajeti zinapotoka na ubora wa kazi. Unajua ukiweza kushuti video ndogo kwenye, ukiweza kushuti video kubwa kwenye bajeti ndogo, ndio vile wasanii watakuamini kukupa hela nyingi kwenye video zao. So creativity inahitajika, hata kama unapewa shilingi ngapi, lakini creativity kwenye video ndo zinahitajika.
Sawa. Hivi ni vitu gani ambavyo msanii anabidi azingatie kabla hajawafuata nyie, tuseme Hanscana brand au hajamfuata director ili apate kitu kikali? Hata vitatu tu.
Kwanza inabidi uzingatie kwanza zingine uzingatie bajeti. Bajeti ndo kitu ambacho kinahitajika.
Pili unabidi uzingatie nidhamu pia na wewe yani na nyimbo nayo inabidi izingatiwe. Maana yake video ili iwe kali inabidi na audio iwe kali. Inabidi uwe umeinvest kwenye audio ili video iwe kali. Maana hata mimi nikishuti video kali audio ikiwa mbovu, nadhani yani itakuwa kawaida tu yani. Ushaona, kwa audio, budget na muda, nidhamu hivyo.
Pengine kubum kubao umekutana na wizara ambayo inahusika na issue ya sanaa, labda kuna kitu chochote ambacho unaweza ukaishauri labda iongeze au ipunguze?
Mimi nitawashauri kwamba waache kufungia video zetu. Huwa tunataka kufanya vitu extra vikubwa, lakini tukifikiria hii basi hata kweli hawatafungia hii, kwa hiyo tunaacha. Kwa hiyo tasnia yetu inazidi kuwa kila siku inazidi kuwa pale pale yani. Kwa hiyo nitawashauri BASATA baadhi ya vitu wavilegeze. Sasa hivi ni dunia imekuwa na utandawazi mkubwa, dunia imekuwa kubwa, vitu vimepanuka. Kwa hiyo vile vitu vya miaka 2099 huko embo waviache kwanza. Watu waachie tufanye kazi yetu kwenye ukubwa huo.
Bana, true story. Na haina noma, umetisha sana mzee wangu. I hope utakuwa umeenjoy show. Mimi ni Perfect, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Nilikuwa napiga story na meneja wa Hanscana Brand anajulikana kama Abikwani, au sio? Najua utakuwa umeenjoy, utakuwa umepata elimu na umejifunza vitu kibao. Pengine wewe ni model, wewe ni dancer, ama wewe ni mtu ambaye unafuata kitu ambacho unakitamani, yaani una follow ndoto zako. Usikate tamaa. Mimi ni Perfect. Kama bado hujasubscribe, subscribe sasa hivi kupitia Lokoma TV, afu utakuwa mambo yote yatakuwa shwari. Tukutane next time. Bye bye. Kring.
Audio Jungle. Audio Jungle.